Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana.
So moja kwa moja tunakwenda kwenye majina 50 ya kike na maana zake kibiblia. Tafadhali sana angalia video mwanzo mpaka mwisho. So hapa nitakuletea majina yote ambayo mazuri mno, ambapo yote yana maana nzuri sana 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 kibiblia, na ni jukumu lako kuangalia video mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata maana nzuri ya jina ambalo utalipendelea wewe hapo. So nikukaribishe. Na uzuri ni kwamba this time nimekuletea na vile vifungu vya Biblia ambavyo vitakuongoza wewe kwenda kulitazama jina hilo kiakinifu sana na namna gani ambavyo limetumika kibiblia ili liwe la kibiblia hasa. Unavyompatia mtoto jina, hakikisha maana ni nzuri na imeendana na mambo ya kimungu ili mtoto huyo aje kuwa na amebeba dhamira zile za Mungu. Sio unampa mtoto jina ambalo halina misingi mizuri ya Mungu, hivyo matokeo yake anabeba zile karakta za jina hilo. Kwa hiyo hapa nimekuwekea na vifungu vya Biblia moja kwa moja, unaenda na kulitafakari hilo jina na then unachagua na kumpa mtoto wako. Nimekuchanganyia majina kwenye alphabet zote, wewe mwenyewe ndiye utachagua hapa jina gani ambalo umependelea. Lakini pia kama jina hapa unalopendelea halipo, ni ruksa kucomment na kuja kuniuliza kwamba jina fulani je, litakuwa na maana gani, au litakuwa na maana gani kibiblia, au kuna kifungu chochote cha kibiblia ambacho naweza nikakupatia, basi na mimi nitakupatia. So kuwa na amani, kuwa na amani sana sana sana, kuniuliza, kucomment hapo chini, yani wewe tu usijali kabisa, mimi niko hapa kwa ajili yako. Na asante sana kwa kuwa unaipenda sana channel hii hapa, na mimi nakupenda wewe zaidi kwa sababu umekuwa mtu mfuatiliaji mzuri na umekuwa una comment sana. Lakini pia matangazo ambayo yatakuwa yanapita, wewe yaangalie tu, hayana shida yoyote. Wewe fuatilia video hii hapa mwanzo mpaka mwisho, nafikiri utakuwa umepata jina ambalo utakuwa umelipata, kwa sababu majina ni mengi. Majina 50 sio machache, ni mengi na yanatosha sana kwa muda huu. Lakini pia natarajia kuongeza mengine, lakini kwa sasa haya ndiyo ambayo tumeyaleta na tumejaliwa kuyafikisha kwenu. So karibuni sana, video ni ndefu sana, naomba uangalie mwanzo mpaka mwisho. Sasa umekaribia kufika nusu ya majina 50 na nafikiria una enjoy kwa sababu majina yote nimekuwekea hapo. Kwanza yana matamshi mazuri, lakini pia yana maana nzuri. Najua kuna majina mengine hujawahi kuyaona wala kuyasikia, na ndio maana nimekuwekea na vifungu vya Biblia ujue na uamini kwamba majina hayo yapo hata kama wewe hujawahi kuyasikia. Lakini huku duniani watu ni wengi sana na majina ni mengi sana. Kuna mengine hutowahi kuyaona hata mpaka unafariki, lakini yapo na watu wanayatumia. Kwa hiyo ni vizuri pia kumpa mtoto jina unique, lakini ukiachana huo unique, yani la kipekee, lakini pia liwe na maana nzuri, kwa sababu majina huwa yana tabia ya kurudia maana. Kuna majina mengi lakini maana ikawa inafanana, lakini cha kuzingatia maana zote ziwe nzuri. Kwa mfano jina kama Candice, Jina la Candice hili linaonekana la Kiingereza sana, linaonekana la kijuaji sana, labda la kisasa sana, lakini kumbe ni jina ambalo lipo kwenye Biblia kwa muda mrefu sana. Umeona eh? Na kuna majina mengine hapa kama hili Ada. Hili Ada lipo hata kwa Waislamu, lakini pia kumbe na sisi kwenye Bible hili jina lipo. Lakini kuna majina ya kama Hadid. Hadid jamani, ni mimi sijasikia watu wengi sana ambao wanaitwa hilo jina la Hadid. In fact sijawahi kusikia kabisa. Ndio nimeliona na nikalileta kwako, nikajua kwamba wewe hapo kuna kama ni mzazi, hili jina pengine linaweza likakuvutia. Kama watoto wako wote na majina ya H, sasa umeshatafuta majina ya H yote yanafanana fanana. Kuna Hadid, najua pengine hujawahi kulisikia lakini lipo. Hili jina la Aksa, mimi Aksa wengi nimewasikia ni Waislamu, lakini kumbe Aksa ni jina la Kikristo na lipo kwenye Yoshua 15:16. Kwa hiyo bwana, nikukaribishe sana wewe uendelee kuangalia mwanzo mpaka mwisho, usipingane na vitu vilivyokuwepo hapa kwa sababu nimekupa na evidence ya kibiblia. Kwa hiyo usije ukasema kwamba mbona majina mengine sijawahi kuyaona. Hapana, huwezi ukaona kila kitu, na ndio maana tupo hapa kujifunza mambo ambayo yanaendelea kila siku. So wewe cha msingi ni kuendelea kuangalia video mwanzo mpaka mwisho na kuchagua jina lako moja au mawili ambayo umeyapenda na baadaye ukampatia mtoto wako, kwa sababu majina ya hapa yote nikuhakikishie maana zake ni nzuri na zitaleta sifa nzuri kwa mtoto. Eliora maana yake Mungu ni nuru yangu. Jina zuri sana, najua umeliwahi kulisikia, lakini sasa ndio hivyo, pengine uko hujui maana, ndio nimekuletea hapa leo maana nzuri kabisa kutoka kwa Mungu. Ahava maana yake upendo. Sio kila mtoto utamuita upendo, upendo, upendo. Wabadilishie style, mwingine Ahava, lakini ilikuwa na maana moja ya upendo. So hongera kwa kuona channel yangu, na mimi nikushukuru sana. Subscribe kama bado utakuwa huja subscribe, utakuwa basi unachelewa na unapitwa na makala kama hizi hapa. Kwa hiyo subscribe ili kila ninapoposti wewe utakuwa pia wa kwanza kuona. Ukisha subscribe unabonyeza ile alama ya kengele, mambo yanakuwa murua kabisa, utakuwa haupitwi kabisa na video zangu ambazo nakuletea. Lakini pia sio haya tu, kuna majina mengine ambayo yapo kwenye hii page yangu. Nenda kwenye playlist ambayo imeandikwa watoto. Nenda kwenye playlist ambayo imeandikwa watoto. Hapo kuna majina mengine mengi sana ambayo utayakuta. Mengine hata humu hayapo kwenye hii video ya majina 50, kwa sababu so far nimeshatengeneza video ambazo zina majina mengi sana. Kama hili Jafia, maana yake mwenye kung'aa. Umeona eh? Yes, so asante sana, endelea kufuatilia video mpaka mwisho, maana yake umebakiza dakika chache tu na video hii hapa inaenda kuisha.